Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Faida ya nanasi. Nanasi linatumika kama tunda, juisi na lina faida mbalimbali kwa afya ya mwanadamu. Baadhi ya faida hizo ni pamoja na vitamin A, vitamin B na vitamin C na madini ya chuma, iron, calcium, copper na phosphorus. Yote haya ni muhimu sana katika afya yako. Nanasi husaidia kutengeneza damu, huimarisha mifupa, meno na misuli. Husaidia kutibu vidonda mdomoni, kusafisha tumbo, husaidia kutibu homa, magonjwa ya koo. Nanasi husaidia kutibu matatizo ya kutetemeka, matatizo ya uoga, anxiety. Husaidia kusafisha utumbo mwembamba, matatizo ya bandama, matatizo ya ini. Husaidia kutibu maradhi ya akili, kukosa mori, yani low spirit. Mananasi ama nanasi ina faida nyingi sana katika tiba. Kwa ushauri, nanasi lina sukari nyingi. Ni vizuri na inapendeza kula nanasi kabla ya kufanya mazoezi ili kukupa mwili nguvu. Lakini nisikilize kwa makini. Kama una matatizo ya kisukari au unadhurika na sukari nyingi, basi nanasi linaweza kuwa kukudhuru zaidi. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, pata ushauri wa daktari kwa maelezo zaidi. Lakini hizi ni baadhi ya faida ya nanasi kitiba. Msikilizaji na mtazamaji wa yanayojiri mitaani TV, ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Haya ni yanayojiri mitaani TV.